Jibu.
Jibu kwa Mashaka. Mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye kipindi chako cha Jibu kwa Mashaka. Kama umefungulia televisheni yako hivi sasa, tunaanza kipindi cha Jibu kwa Mashaka, na leo tunaangazia juu ya mila na desturi ya wokovu. Na kabla ya mambo yote, hebu na tupate kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, kaa nasi tusungumzie na ubariki mtazamaji wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Leo tumejaliwa kuweza kuwa na mgeni wetu, mwalimu wetu ambaye ni mchungaji mwenye uzoefu nzuri sana kwa ajili ya mafundisho haya. Si mwingine bali ni mwalimu ambaye anaitwa Samuel Omtamba. Karibu mwalimu.
Karibu sana mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, leo tunaangazia fundisho muhimu sana juu ya wokovu. Wokovu ni nini na tajriba ya wokovu ni nini? Ndiyo mada ambayo tutazungumzia siku ya leo. Hebu tusome fungu mawili alafu mwalimu tuingie kwa undani juu ya wokovu. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wake, kitabu cha Kutoka 3 mstari wake ni wa 7, 8, alafu tuweze kukamilisha na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa Yohana 1:12. Inasema hivi kitabu cha Kutoka: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi izayo maziwa na asali. Mwalimu, hapa Mungu anachukua majukumu ya wokovu, kwamba amesikia kilio, ameona mateso, ameona machungu ya wana wa Israeli, sasa ameshuka awafanye nini? Awakomboe. Mpendwa, tunaweza kuwa kuna tatizo katika maisha ya mwanadamu. Tumeanguka dhambini, tunateswa na ibilisi, magonjwa na shida. Mungu akasema ameshuka kutupa ukombozi au wokovu. Wokovu anatumia Musa kuokoa wana wa Israeli. Lakini hapa duniani sisi wenye dhambi sasa, kwa sababu tumeanguka kwa shida, tuko kwa dhambi, wokovu wetu unatokana na Yesu Kristo. Na ndio maana kitabu hicho cha Yohana 1 mstari wake ni wa 12. Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kumbe wokovu unakuja kwa kumwamini Yesu Kristo. Tukimwamini Yesu Kristo, ukombozi. Sasa mwalimu, tunataka tuwe mtazamaji tupate kuelewa wokovu huu unaanza namna gani? How can you experience wokovu? Tuweza kupataje tajriba ya wokovu?
Kwanza, kukomboa ni kutoa katika hatari, kutoa katika shida, kutoa katika tatizo. Tunasema umekomboa. Na Mungu anaponikomboa mimi na kukomboa wewe, kwanza tatizo letu kuu ni dhambi,
Hali ya dhambi.
hali ya dhambi. Kwa hivyo anatukomboa kututoa katika hali ya dhambi na kutuleta katika hali ya utakatifu. Ni ukombozi. Na katika maandiko ukombozi uko katika hatua tatu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 1 fungu la 10.
Wakorintho wa pili
1 fungu la 10.
inasema, Wakorintho wa kwanza fungu la 10 inasema, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna hii, halafu ya pili tena atatuokoa,
Atatuokoa,
ambaye tumemwamini kwamba atazidi kutuokoa.
atazidi kutuokoa. Hata Kiingereza kinasema aliokoa,
Anaokoa.
anaokoa, ataokoa. Na unaangalia kigezo pale ni kwamba tunaamini. Kwa hivyo ili uweze kupata sehemu ya kwanza ya ukombozi, unaamini. Sehemu ya pili ungali unaamini. Sehemu ya tatu ungali unaamini.
Utazidi kuamini.
Na tajriba hizo zote tatu, Mkristo anapaswa awe nazo. Alikombolewa, anakombolewa, atakombolewa.
Aha.
Sehemu hii ya anakombolewa ndio kizungumkuti, kwa sababu wengi wanasema nafurahia Yesu aliniokoa, lakini hana tajriba ya kuonyesha kwamba ameokolewa.
Ya pili. Ataendelea kwa.
Matatizo yakitokeza unapata kwamba amedidimia. Lakini tunahitaji tajriba hiyo ya ukombozi, wa ukombozi ambao Kristo msalabani, alafu ukombozi ambao na tunaupokea unakuwa sasa ni hali yetu ya kila siku ya maisha, na tumaini la Yesu Kristo anapokuja mara ya pili kutukomboa, kutupeleka mbinguni.
Ulifanyika. Asante mwalimu. Mtazamaji, tunapata kuelewa ya kwamba kumbe tajriba au experience ya Mkristo ni lazima itoke ndani ya moyo, afanye mabadiliko ya kweli, aelewe shida yake.
Naam.
Je, ili wokovu utaweza kupata kwa njia gani? Maanake unajua kuna watu wengi tunadhania kwamba wokovu ni tatizo, siku hizi hakuna kuokolewa. Ni jambo ambalo linakuwa ni gumu sana kwa maisha ya mtu. Nataka tuelewe, mtazamaji aelewe kwamba wokovu wetu ni rahisi sana kwa sababu haitokani na sisi. Ni Mungu anaanzisha.
Naam.
Ni Mungu anayefanya hiyo kazi yote kwa Roho Mtakatifu tuyashinde ya majaribu. Lakini swali mwalimu ambaye nilikuwa najiuliza ni kwamba nini maana haswa ya wokovu kamili ama wokovu wa kweli?
Sasa tusome pia Wakorintho wa kwanza 1:30.
1:30 inasema, 1:30 inasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
Yeah. Angalia hapo, ukombozi sio dhahania. Ukombozi ni mtu, ni Kristo.
Aha.
Kwa hivyo ukombozi kamili ni kukumbana na Kristo,
Na Kristo si mchungaji tu.
sio ombwe tupu. Unakumbana na mtu. Ukikumbana na maandiko anasema amefanywa. Mungu aliposema na tumfanye mtu katika mfano, unaona Adam, unaona Hawa. Amefanywa kuwa nini?
Kwa haki, hekima ya Mungu.
Hekima, haki, utakatifu na nini?
Hey, aha. Na pia utakatifu na ukombozi.
Na ukombozi. Hivyo vyote vinne ni mtu. Kwa hivyo unapompata Kristo ndani ya moyo wako, anakupa hivyo vinne vyote mara moja: hekima, haki, utakatifu na kukuondoa.
Aha. Anakupa haki na utakatifu na kukuondoa. Mtazamaji, tunahitaji wokovu huu kwa sababu kumbe wokovu hautokani na sisi na hatuna nguvu ya kuokolewa isipokuwa yatoka kwa Mungu. Lakini swali nauliza, nitajuaje nimeokolewa? Kwa sababu kuna wengi wanaona kana kwamba nakaa na sifa, naona kana kwamba maisha hakuna. Juzi mmoja ameniuliza, kumbe kwenda mbinguni mwalimu, ni vigumu kwenda mbinguni, ni shida kwenda mbinguni. Nataka nimtambie mtazamaji ya kwamba kwenda mbinguni ni rahisi sana, manake si tokana na nguvu zetu, bali ni Yesu mwenyewe.
Vizuri. Anapofanya awe na hakika ya ukombozi, mtazamaji wangu anapaswa ajue kwamba ukombozi huja kwa njia ya imani.
Aha.
Inakujaje? Ni lazima ajue namna ambavyo ataweka imani ianze kazi. Tuna imani katika Panadol
Unaponya.
inaponya, na Panadol haiwezi kutuponya tusipoenda kununua.
Ehe.
Kwa hivyo ukitaka ukombozi lazima uende kwa mkombozi. Ufanye wito wako. Tuna wito mara tatu. Mungu, sisi ni watu wa Mungu kwa njia tatu. Sisi ni watu wa Mungu kwa uumbaji, alituumba sote. Sisi ni watu wa Mungu kwa ukombozi, Kristo alifia kila mtu.
Akatuumba tena.
Lakini pia sisi ni watu wa Mungu kwa wito. Na wito wetu, kitabu cha Petro wa pili 1 fungu la 10.
Petro wa pili 1:10 inasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara Kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Naam. Unafanya kuitwa kwako imara. Make your calling and election what? Sure.
Sure.
Kuku ameitwa kutaga mayai, lakini anaweza kataga mayai bila jogoo.
Ambayo itakuwa na manufaa.
Ni mayai tu, hakuna shida. Lakini ila awe na hakika ya vifaranga, anatembea na jogoo. Kwa hivyo ukombozi hakika unatembea na Yesu, na Yesu, na Yesu mwanzo, Yesu sehemu ya kati, Yesu hadi mwisho.
Aha. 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 Asante. Hebu tuangalie pia, asante sana kwa sababu tumejua kwamba Yesu ndiyo chanzo na ni Yesu atakayeendesha kila kitu katika maisha ya Mkristo.
Naam, naam, naam.
Lakini kwa nini tuhitaji wokovu? Kwa nini watu wanasema tuhitaji wokovu? Tunahitaji wokovu kwa sababu kwanza lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi kabisa, kwa sababu kitabu cha Warumi 3:10-20 nasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Kwamba sisi wote tunastahili kufa, lakini tunahitaji ukombozi pale karama ya Mungu ni uzima wa milele katika nani? Kristo Yesu. Tunahitaji huo uzima, na ndio Mungu akahamasisha kuona kwamba mwanadamu huyu hawezi kufanya nini? Kuokolewa. Hali hii yetu ya dhambi haihitaji kiboko. Hali hii ya dhambi inahitaji uwezo mkubwa zaidi kuliko uwezo tulio nao, na lazima utoke kutokana na Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu anayeleta kitu ambayo anasema kwamba mtu aamini na kukiri na kukubali anapata kuokolewa.
Mungu ametia katika nia ya kila binadamu nia ya kutaka kuokolewa. Ukiona mtu akienda kwa mganga anatafuta wokovu. Ukiona mtu akienda kwa wasomi anatafuta wokovu. Lakini wokovu hauko katika mwingine yeyote
Yote. Aha.
isipokuwa
Kitabu Matendo ya Mitume 4. Ehe. Isipokuwa malizia mwalimu.
isipokuwa jina moja hilo.
Inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana samahani.
Naam.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hivyo mimi naweza nikatafuta wokovu kutoka kwa mwanasiasa, nimeuma nje.
Hiyo
Wokovu kwa baba yetu wa Waluhya, nimeuma nje. Wokovu kwa baba yako wa fulani wa utamaduni, umeuma nje. Lakini wokovu unaoondoa watu kutoka dhambini ni mmoja tu, jina Yesu Kristo
wa kweli la Yesu Kristo inaleta mabadiliko ya kweli.
ya kweli.
Basi mwalimu, tunapotaka kuangalia majukumu ya mtu kuomba msamaha na kutubu na kuungama, matokeo yake huwa yapi? Kwa sababu wakati mwingi tunasikia mtu anasema kwamba nimekubali, lakini hawachukui hatua ya kuungama, hawachukui hatua ya kutubu, na hata wengine watachukua yote mbili, lakini hawaombi msamaha.
Tukiziungama dhambi zetu, maandiko anasema yeye ni mwaminifu tena mwenye haki, hata natusamehe dhambi zetu zote na kutusafisha na uovu wote.
Aha. He.
Kwa hivyo unaungama, na kuungama ni kusema nilifanya hivi, niliona, nikachukua, nikaiba, nimeficha. Akana anasema namna hiyo. Daudi anasema nimekosa, nimeiba. Mama yangu alinichukulia mimba hatiani.
Hatiani.
Anaungama hilo na anabadilika.
Anabadilika na tubu kabisa.
Anabadilika. Alafu Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Na unajua dhambi za Yuda?
He. Dhambi ya yule
Ngojama ni ngono ya jamii ya jamii.
ya jamii.
Analala na mkaza mwana wake na anazaa na yeye. Alafu naona jamii yake imejaa hata wale ambao hawazai wanakufa tasa. Kusoma First Chronicles, yani mambo ya nyakati, utapata dhambi yoyote ambayo unaweza kupata katika jamii iko katika lile boma.
Yeah, mambo ya nyakati ya pili.
Lakini Yesu ni Simba wa Yuda.
Asante mwalimu.
Mtu mbaya kama huyo anaweza, mimi nimekombolewa.
Asante mwalimu. Kama muda Yuda anaweza kusamehewa dhambi, je, wewe dhambi gani huwezi kusamehewa? Njoo kwa Yesu Kristo. Hebu tunaenda pumzikoni kidogo, kisha tutarejea kwenye fundisho hilo hilo. Usiondoke, usipanduke pale mtazamaji, tutarejea papo hapo.
Jibu, Jibu, Jibu kwa Mashaka. Karibu tena mpenzi mtazamaji pote ulipo, kama umefungulia runinga yako hivi sasa, tunaendelea na kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Na tunaangazia juu ya wokovu, na tumeona wokovu wa kweli ni upi, kwamba unapatikana tu kwa Yesu Kristo alianzisha kutukomboa kutoka laana ya dhambi, hali yetu ya dhambi. Na tumefikia kiwango ambacho tumekuwa tukizungumzia kwamba wewe usiwe na mashaka tena, kwa sababu tushakombolewa na Kristo anaendelea kufanya kazi ndani yetu. Na tukaona ya kwamba je, msamaha wa dhambi na kuungama, mwalimu wetu ambaye tuko pamoja naye Wamutamba anazidi kutufafanulia zaidi, akasema kama Yuda alifanya dhambi ya namna hiyo na akaweza kusamehe, sembuse wewe. Kwa hivyo mwalimu, tunaendelea pale pale tulikoachia.
Sasa tutajuaje umeokolewa? Mila ya aliyekombolewa.
Yes.
Katika kitabu cha Wakorintho hicho sura ya kwanza, sura ya pili, Wakorintho wa pili, kuna viambajengo vifuatavyo. Cha kwanza, mila ya kwanza ni utakatifu. Waliokombolewa wanaishi maisha matakatifu ndani ya Kristo.
Na ueleze zaidi matakatifu, kwa sababu watu siku hizi wanaogopa kuitwa mtakatifu.
Utakatifu ni maisha yasiyokuwa na dhambi.
Na dhambi.
Pili, wamepewa neema ya Mungu. Neema ya Mungu kutekeleza huo utakatifu.
Utakatifu
Hawezi kuwa na utakatifu bila neema ya Mungu.
ya Mungu.
Tatu, sehemu hiyo akishaokolewa amepewa neema ya kustahimili dhiki na mateso. Na unaona hiyo sehemu Paulo anasema dhiki niliyoistahimili, unaona inaonyesha kwamba amekombolewa na neema ya Mungu inamfanya apite katika dhiki na matatizo bila kulalamika.
Mstari.
Kwa hiyo nikitaka nijue jamaa ameokolewa ni jinsi ambavyo anastahimili dhiki na mateso bila kulaumu watu na kulalamika na kumlaumu Mwenyezi Mungu.
Na bila kuacha Ukristo wake.
Alafu utaangalia kwamba unamtumainia Mungu katika dhiki na mateso. Kwa hivyo hataenda kwa waganga. Wakorintho walikuwa mateso yakiingia, shida ikiingia, anawapeleka wenzake kotini. Unaona hivyo?
Kutatua kesi ya
Anampeleka mwenzake kotini. Hapa Wakorintho inatuambia kwamba ikiwa dhiki imetokea na matatizo yako, unamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Alafu mila kuu pale ni kumhubiri mwana wa Mungu Kristo Yesu.
Amina.
Hatutajua kwamba wewe umeokolewa ikiwa unahubiri mwanasiasa huyu Pastor To huyu mwanasiasa. Unamhubiri Kristo na hiyo mila inaonekana. Hiyo sura ya pili inaonyesha mambo mengine, mambo sita. Kwanza, utiifu kwa mambo yote. Watu waliokombolewa hawana utukutu, ni watiifu tena kwa
Na wanyenyekevu
mambo yote.
yote
Kwa hivyo mambo yote yanahusu amri zote za nani? Za Mungu, ni utiifu.
za Mungu.
Alafu kuna kusameheana. Watu hawasameheani. Anaahirisha, unamwambia kwamba ulinikosea nikakusamehe, leo nitakupiga, hakukusamehe. Na sasa imefika wakati wa kukuchapa. Tutajuaje kwamba wameokolewa na mila hii na desturi, mwenendo? Wanaposameheana na kusahau. Tatu, unakuwa manukato ya Kristo,
Harufu nzuri.
harufu nzuri. Unasikia harufu inavutia, inavutia katika jamii.
Inavutia, inavutia.
Unasikia mienendo hii, harufu ya Wakristo ni nzuri, wamekombolewa. Alafu barua ya kusoma. Unajua zama hizi watu hawaandiki barua. Zama zetu barua, umemuuliza mwanamke akupende na unangojea ikija, unajua barua ina uzito, unaogopa ikiwa alisema sikutaki, unaomba iwe namna gani?
Msichana iwe nakuta.
Nimekubali. Barua ina nguvu. Sasa Wakristo akiwa amekombolewa atakuwa ni barua ya kusoma, na barua hiyo inafanya namna gani? Inavutia. Alafu utaangalia kwamba ni huduma. Amekombolewa, ni mtu wa kuhudumu, kutenda kazi, Kufanya kazi sio ubwana na ubabe dume. Ukipata watu wanapenda, wanasema wameokolewa na wanapenda ofisi, wanazozana na ofisi, wana shida.
Kuna tatizo.
Ni huduma, kufanya kazi kwa Mungu.
Asante. Basi mwalimu, nataka tuweze kuangalia ni nini mwanadamu anahitaji ili aweze kuokolewa. Mambo haya umetueleza ni mazuri sana. Tumetambua ya kwamba lazima mabadiliko ya kweli ionekane kwa maisha ya Mkristo. Huwezi kujiita Mkristo alafu unazaliwa na hauendelei kukua. Lazima ukue. Manake ukizaa mtoto ambaye unamlisha tu, unamlisha tu, anayala chakula, lakini afanye nini?
Hakui.
Hakui. Utaanza kujiuliza. Wakristo wengi wameogopa kukua kwa sababu ya matatizo wanazopitia. Ni nini wanahitaji ili tuweze kukua?
Kitabu cha Waebrania 5 na 6 pale inasema kwamba wamevia kukua kwa sababu wamekwamia maziwa.
Nini?
Anasema pale hivi, ningesema ningewaambia ninyi mambo mengine, lakini mna masikio mazito,
Aha, hiyo ni mstari wa 7 na 8.
hamwezi mkastahimili yale ambayo nataka kusema. Mnapenda nini? Maziwa.
Aha.
Huwezi kukua ikiwa wewe umefika kiwango cha kula kutafuna mifupa na umekwamia nini?
Hiyo maziwa.
Maziwa. Sasa usikae tu katika kanisa, nimeokolewa, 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 nimeokolewa. Nenda mbele.
Aha.
Unataka ukomae, anza sasa, ingia katika Biblia.
Ndio hiyo.
Wanasema Musa alipokuwa amekuwa. Soma pale kitabu cha Kutoka, ni Kutoka 2 ama Kutoka 3.
Yes. Aha. Inasema 11, 2:11, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake.
Mtu mzima. Unaona, sehemu ya kwanza anajali undugu. Tukitaka tujue umekomaa, una undugu wa Kristo ndani yako.
Aha.
Hautakuwa wewe unaita huyu Mungu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya, huyu ni Mkalenjin. Kila mtu anakuwa ndugu.
Ndio.
Umekomaa.
Aha.
Ikiwa unaongea juu ya the son of the soil, you remain soiled.
Yes.
Lakini
You are the son of God.
sasa watu ambao wanakuwa wanajali undugu.
Ndio.
Kristo amatia undugu ndani yao.
Aha.
Na sasa wanapohubiri, wanahubiri undugu wa Kristo, sio kabila, sio mzungu ama mweusi, undugu wa Yesu Kristo.
Aha. Wa Kristo. Kwa sababu ndugu yetu mkubwa ni Yesu Kristo.
Takoma Yesu Kristo.
Hivi sasa ninakuwaje na uhakika kwamba mimi nimekombolewa katika maisha yetu? Kwa sababu hapa ndio kuna tatizo mwalimu. Na mtazamaji, nataka nikuhakikishia kwamba tumekombolewa, wokovu ni wetu. Nihakikishe kwamba tunapomwamini Yesu Kristo tuna huo wokovu na tumepata kukombolewa. Lakini kuna mtu bado ana mashaka, anasema sioni kabisa, hata maombi yangu haifanyi nini? Haiendi.
Haya, imani ni hakika ya mambo.
Aha.
Sawa sawa.
Aha.
Kukombolewa ni suala la imani. Kwa mfano, Abrahamu hana mwana. Mungu anamwambia aanze kujiita baba wa mataifa, baba wa mataifa. Abrahamu, Abrahamu, Abrahamu. Kwa miaka 13 akijiita Abrahamu, hana mtoto.
Mtoto.
Hatimaye alipata nini? Mtoto.
Mtoto.
Kwa hivyo imani ile ya kuongea yale ambayo Mungu ameyasema inakupatia hakika ya ukombozi. Kwa mfano, kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda Mutamba hata akamtuma mwanawe wa nini?
Asante. Wa pekee.
Nikirudia hapo hivyo ninakuwa nina imani, nina hakika ya ukombozi kwa sababu imeandikwa, kila amwaminie.
Ili kila mwaminie asipotee.
Hilo Mutamba, hata sio kila, hilo Mutamba akimwamini asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Ana uzima wa milele kwa sababu neno la Mungu limenena, hiyo ndiyo hakika yake.
Mwalimu, kuna jambo hili juu ya uhakikisho katika sehemu tatu. Kitabu cha Korinto wa kwanza ule uliosoma 1 mstari wa aya ya 10 inasema alitukomboa na atatukomboa Na atazidi kutukomboa, atatukomboa siku ya mwisho. Hiyo sehemu ambayo sehemu ya pili, kipengele cha pili hicho cha anakomboa.
Anakomboa.
Hivi sasa Wakristo wengi, je, wanaishi katika hali ya kujua kwamba wamekombolewa wanapokuwa wanaishi?
Ndio maana wanaitwa wamebaki watoto, kwa sababu anahitaji kila wakati kurudia ahadi za Mungu.
Aha.
Anazirudia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na maandiko anasema nilivyokusikia, jinsi nilivyokusikia ukiongea, ninakutendea vivyo hivyo.
Vivyo hivyo. Kwa hivyo Wakristo wengi tuweze kukua katika hali hiyo.
Waongee imani, watembee imani, waishi imani.
Waishi imani.
Unaongea imani, unatembea imani, unaishi imani.
Imani. Imani.
Hata njaa ikija, inasema Mungu he will supply
Ehe. Ndio.
all your needs according to his riches in glory.
Riches.
Uchukue hiyo, rudia hiyo.
Ndio.
Ni njaa na utaona nini ikija.
Ndugu mtazamaji pote ulipo, tunataka tuweze kuangalia pia nitadumu namna gani katika Ukristo wangu. Kwa sababu inaonekana nilikubali, lakini naona mimi siwezi, naona bado niko na udhaifu, ninaona kwamba bado ninaweza kudanganya. Sasa mtu anakata tamaa, anasema po, hiyo Kristo hakuna. Inaonekana mambo haya ni magumu.
Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini Mungu atamuinua.
Atamuinua.
Kuanguka hakuonyeshi kwamba haujaokolewa. Kunaonyesha kuna mashaka kuna udhaifu wa kibinadamu, lakini Kristo angali amekushikilia.
Aha. Ya, ndio napata kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana. Inayosema kwamba 2 mstari wa kwanza, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Tende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hatufai tutende dhambi.
Yawezekana utende dhambi, na unajua ikiwa una roho wa Mungu atakuonyesha hii ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi.
Kwa hivyo usiendelee kwa hiyo dhambi. Lakini kama umetenda dhambi, ungama, usitoroke Yesu.
Ungama, ungama. Yeah.
Tusiwe kama Adam. Mtazamaji, usiwe kama Adam ambaye baada ya kutenda dhambi alijificha, akamtoroka Mungu. Ndio dhambi huleta uoga. Lakini mahali ambapo Yesu alikuja inatukumbusha wakati alikutana na mtu anaitwa Zakayo. Na Zakayo akamkaribisha Yesu kwake nyumbani. Na alipomkaribisha nyumbani, Yesu akatangaza mstari wa 9 akasema, wokovu umekuja nyumbani humu, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama unahisi ya kwamba wewe ni mwenye dhambi kabisa na umemkubali Yesu Kristo, amini ya kwamba umesamehewa. Wokovu unayo. Dumu katika Yesu Kristo. Manake Yesu, Mungu hangemtuma Yesu afe msalabani kisha kuangamize. Haiwezekani. Alileta Yesu afe msalabani akukomboe, akupatie uzima wa milele. Ni heri tumtafute huyu Yesu. Unaleta kusema mwalimu?
Ukombozi huo, kama anaona anashindwa, aanze kuimba damu ya Yesu Kristo.
Nimekombolewa na damu ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Na shetani ambaye anamletea wingu la uoga atatoka.
Na anaweza kuwa. Amina. Mtazamaji, umesikia hilo. Shetani akikukumbusha dhambi zako, mkumbushe moto inamungoja, na wewe Yesu amekukomboa. Mungu akubariki, akulinde, akutunze, akuinue hadi tutakapoonana kwenye kipindi kingine.